Nataka nihubiri kuhusu kitu kinaitwa kutoa sadaka ambao ni ya shukrani wakati unapotendewa miracle juu ya maisha yako. Na nimekuambia nataka kuhubiri kwa dakika 10 niweze kumalizia, ni kwa sababu sitaki mtu ambao anaenda mahali aseme ya kwamba tumemweka, na sitaki mtu akose kufahamu. Sasa itabidi mawazo zako, akili zako, mahali umebakishia uweze kuvumilia kidogo, ili uweze kushika ama kuandamana na injili ya siku ya leo. Agosho mwathani. Bwana asifiwe. Maandiko kuna kitabu ambao mlisomewa ya kwanza. Mlisomewa kitabu ambao ni cha Isaia ngapi? Isaia ngapi?
10,
10 ngapi?
27,
Walisahau. 10 ngapi?
27, 27.
Eh? 10:27. Hiyo ilisomwa. Ikaambiwa itakuwa mzigo wako utaondolewa kutoka mabegani mwako, utakapotiwa nira itakapotiwa mafuta, mzigo utaondolewa kutoka begani mwako na mambo yatakuwa yameweza kubadilika, sababu Yesu atakuwa amemwagilia mafuta ndani yako. Maandiko inasema vizuri hapa, ikawa ni watu ambao wamegonjeka ugonjwa ambao ni wa ukoma, ambao walikuwa ni watu 10, na wote waliokuwa na ugonjwa wa ukoma, kati Kristo Yesu aliposhika chupa yake ambao ni ya mafuta, ambao ni ya kumwagilia wale watu, maandiko inasema ya kwamba wakaweza kupokea uponyaji ambapo ni wa ugonjwa wa ukoma, na wakatoka wakaenda. Ugonjwa wa ukoma ulikuwa ni ugonjwa ambapo mwanadamu angeweza kukua na ugonjwa wa ukoma, ulikuwa unakata joint to joint. Joint to joint moja inaanguka. Kama ni kidole mahali pote mkono ina joint inakata moja kwa moja. Maandiko inasema kwamba ugonjwa wa ukoma ukawa sasa umeingia ndani ya hawa watu 10. Lakini wale watu Mungu akawasaidia, akamwagilia mafuta papo ya uponyaji. Kwa kitabu kile ambao tumesoma ambapo ni Isaia 10 verse number 27, na hapa tukasoma Luka 17 verse number 17, kuanzia hapo kwenda mpaka mstari wake ambao ni wa 19. Maandiko inasema ya kwamba mafuta yale ikaweza kuwaponyesha, lakini wale watu 9 hawakuweza kukumbuka kurudisha shukurani, licha ya kuwa kuliombwa, licha ya kuwa kulipigwa magoti, licha ya kuwa kuling'ang'anwa, licha ya kuwa kuliombwa. Mimi nimekuwa katika kanisa kuombea watu. Mtoto mmoja nikaletewa, akawa ako Kenyatta hospitali. Tulipokuwa hapa tukimuombea, Pastor Morris alilia machozi, na huyo mtoto akaombewa kwa simu, akapokea uponyaji Kenyatta, akatolewa. Hawa watu walipokuja hawakupata nafasi ya kuinua Kristo, hawakupata nafasi ya kupea Mungu utukufu. Kile kitu walifanya ni kujipiga kifua. Nashukuru mchungaji ambapo amelea msichana mwenye ametoa ushuhuda, amesema utakapotendewa miracle usikubali kujipiga kifua kwamba ni wewe ulitenda, bali kumbuka kuna Mungu aliyekutendea hiyo ishara, na siku zote za maisha yako ukaweza kumuinua, ukaweza kumupa utukufu, ukasema alikutendea, amekutendea, amekuponyesha, amekuinua. Jua kuna Mungu. Unajua Mungu anakutendeaga bila kweli ujue kwamba kuna Mungu. Hata uende kotini, hata upelekwe jela, Mungu aweza kutoa jela ili wewe ujue kuna Mungu anayetenda miujiza. Ndio maana mtumishi wa Mungu Petro alipopelekwa gerezani, maandiko inasema vizuri, kitabu ambacho cha Luka 7, Luka 12, sababu alijua kwamba kuna Mungu anayeinua mtu, anayetoa mtu gerezani. Petro akatolewa gerezani, maisha yake yakabadilika, maisha yake yakabadilika, na akaweza kuinuka, na akaweza kufunguliwa milango, na akapita hapo katikati. Hii madhabahu kuna mtu ambao aliingia leo, kama ataamini neno ni lake, uponyaji ataupata leo. Kabla amweke hiyo kiti, uponyaji ataupata leo, lakini ni lazima aamini kwamba hii neno ni yake, aseme mimi nimeomba, kama hao wengine wamepona, hata mimi nitapona, na sitatumia fea. Hapo nimetoka, nirudi na magonjwa, nirudi na magonia, nirudi na mizigo ambao ni za magonjwa. Bwana asifiwe. Ambao sio nani? Bwana asifiwe. Maandiko inasema Yesu akawauliza hawa Huo 10 hawa kenda wako wapi? Ni jukumu lako wewe mama, wewe mzazi wangu, jukumu lako wewe sister yangu, jukumu langu wewe pastor mwenzangu, jukumu yangu wewe brother yangu, wewe sister yangu, wewe brother yangu, uwe nafasi ambao ni ya kukukumbukaga Mungu mahali amekutoa, na usiwe kwa wale tisa, uwe kwa wale mmoja. Agosoma nani?
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uwe kwa ule mmoja.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ule kwa ule mmoja, sababu watu wa ule mmoja si wengi. Maandiko inasema vizuri, baada ya mtu kurudi, uponyaji ukaanguka kwake na generation yake. Ni kumaanisha nini? Wale wengine haikufika kwa generation. Tuelewane vizuri. Kuna mtu ametoa ushuhuda hapa akasema yeye alipokea uponyaji na generation yake. Agosoma dhani. Agosoma dhani.
Amen.
Akasema alipokea uponyaji na mtoto wake, wakapona wawili. Agosoma dhani. Bwana asifiwe. Na huyu mtu ambao katika watu 10, ule wa 10 aliporudi kwa Yesu, hapo hapo Yesu alipoona ako na roho ya kushukuru, maandiko inasema ya kwamba hapo akamwambia sasa takasika. Mahali uponyaji ulikuwa unaenda pole pole, sasa imeongezewa anointing power. Agosoma dhani. Waweza chukua jukumu ya wale watu 9, uingie kwa ule mtu mmoja, uondoe kwa wale 9, uingie kwa ule mmoja. Uponyaji ulikuwa umeingia ndani yako pole pole, sasa umaliziwe mahali imebaki. Agosoma dhani. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sababu Mungu anahitaji mtu atakaye inua jina lake. Kumbuka Mungu akiwa kitega cha enzi anaangalia mtu ambao atakapokubali Mungu ainuliwe tu katika maisha yake. Bwana asifiwe. Ni vizuri wa sister and brothers, sababu ninajua kwamba Kristo anatenda mambo mema juu ya maisha yako, juu ya jamii yako, juu ya generation yako. Usione mtu kutoka Kisii kama mchezo. Huyu mama alikuambiwa ana damu, huyu wa Kisii alituma kanisa ilie, na hao watu wote wametoa ushuhuda hapa. Mimi ni mimi ushahidi uchungu ya watu, mimi nawajua wote. Maana yake mimi nikisema kwamba walipona ile uchungu walikuwa nayo, huu mama nikamkanya, nikamwambia usiende Kisii, wacha kutupa watoto, hata ukienda Kisii hawa watu wenu watakusaidia, Kiruguri atakusaidia, kaa hapa tuone kama Mungu atendi. Nikamwambia wewe kile kitu uko naye umechanganyikiwa, hata ukienda utarudi. Ndio huyu hapa nilimwambia. Nikamkuta hapa chini, mtoto yake akaa hapa, akaa hapa, akaenda akanipigia simu. Simu ile ilikuja aje? Sasa atembei, anabebwa. Nani anaweza kumbuka hiyo jambo? Ilikuwa anabebwa. Kazini yake alikuja hapa akalia, akasema sasa mumuombe, ako hali ya mwisho. Mimi nilikuwa hapa. Kanisa ikachanganyikiwa, watu wakaona kama Mungu hayuko. Nikamwambia hata tuombe, uponyaji utaenda Kisii. Wewe unaamini Mungu ambao wako na baria, lazima uamini Mungu ambao hana baria. Mungu hayuko katika mahali hapa, hahitaji kulipa passport ili afike Amerika. Mungu anafika Amerika kupitia anga. Akosoma ndani. Bwana asifiwe. Kili kuna watu wanaamini Mungu, ati Mungu sasa lazima sasa Mungu, kuna watu wanaamini sasa kama sasa hapa ati nisipomwekelea mkono hatapona. Si mimi nakuponya, ni yule aliye juu. Akosoma ndani. Na anakuponyeza kupitia kitu ambacho kinaitwa hiyo pumzi unayopumua. Akosoma ndani. Bwana asifiwe. Akosoma ndani. Mwingine akatoa ushuhuda akasema yeye alikuwa sasa amesikia atamaliza kanisa, tumbo ikapona tu kukihubiriwa. Mbona usipone hiyo pressure kukihubiriwa? Akosoma ndani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ulipishwi kitu hapa, uambiwi upande mbegu ya 310 ama 510. Hapa hakuna kitu unaambiwa. Hapa ni uinue tu Mungu aliye juu mbinguni na upe Mungu utukufu. Kuna mtu mmoja amesema na huyo amenifurahisha kwamba madhabahu hii si ya pesa. Kuna mtu alikuja kanisa ndio apokee uponyaji alipe pesa ngapi? Wewe ungemwambia ngapi? Wapi Biblia imeandika uponyaji unapeana pesa? Toa uniletee. Uponyaji ombea mtu aende zake, lakini arudishe shukrani. Wagosho mwadhani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Arudishe shukurani ili ainue Mungu. Leo tulitoa ibada pamoja ya kushukuru Mungu, si harambee. Kwa message yote nilituma kwa simu yangu, kuna mahali nimeandika harambee. Ni kweli? Yeah? Na mimi nafuata maneno yangu.
Niliandika message ya shukurani. Kumbuka mahali Mungu amekutoa. Maana sadaka yote utatoa, utaiandika shukurani na jina lako. Hutaandika harambee au si harambee. Sadaka unatoa ni ya shukurani. Bwana asifiwe. Agosho Mwathani. Siku ya harambee nitakwambia. Agosho Mwathani. Agosho Mwathani. Nimemaliza. Kama wewe unajua kama uko na shida yote, ungekuwa umeamuka tuweze kuomba na uinue mkono wako juu. Kama kuna shida yote amuka mahali tu huko, au kisha tuweze kuomba. Kama hakuna shida tufuge. Kama kuna shida amuka, inua mkono wako juu. Kama kuna shida yoyote inakusumbua, amuka tuweze kuomba. Hasa shida ambapo ni ya uponyaji. Neema ya uponyaji. Wacha tuombe. Inua mkono tu wako juu. Na kama uko na imani, strong imani, yani strong faith, ungetaka kusimama pengo ya mtu aliye mgonjwa ambapo hayuko katika mahali hapa, ungetaka kuamini ya kwamba baada ya wewe kuamuka kwa sababu yake atapokea uponyaji mahali yako, sababu Kristo Yesu ataweza, utainuka biafu huyo mtu. Agosho Mwathani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Agosho Mwathani. Nataka uinue mikono yako hivi juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uishie milele na kutawala. Wewe ni Mungu wa mianga mikubwa na wewe ni Baba wa milele. Yesu wetu na Baba wetu, neno lako linasema ya kwamba wewe upewe heshima na upewe utukufu na uinuliwe siku zote za maisha yetu. He Bwana uliye juu sana, mahali pako pasilini ambapo hakuna dhambi. Neno lako linasema kwamba Yesu, tu wenye dhambi tumekutenda dhambi, tumekanyanga, tumeshirikishwa, tumesikia. Bwana Yesu, tuomba kusamehewa kila dhambi yote tumetenda. Neno lako linasema ya kwamba magonjwa huja kwa sababu ya mambo matatu. Jambo ya kwanza ikiwa dhambi, jambo ya pili ikiwa mashaitani, jambo ya pili ya tatu ikiwa majaribu. Yesu, watu wameinua mikono, wengine wameinua mikono kwa sababu ya familia yao, ama kwa sababu ya mtu aliye mgonjwa katika jamii yao. Mungu uliyetenda mema, uliyeponyesha mfalme magonjwa kali kali, na watu wakatoa ushuhuda, panda ushuhuda ndani ya mikono imeinuliwa. Baba, wachilia uponyaji juu ya hiyo mikono, ondoa madhabahu maponi za magonjwa within ya washirika, within ya wa baba, within ya wa mama, hawa sister and brothers. Baba, ondoa magonjwa, iwe ni ya pressure, iwe ni ya kansa, iwe ni ya kidonda ya tumbo, iwe ni ya HIV. Baba, ondoa, iwe ni sukari. Baba warehemu, Yesu warehemu, Baba warehemu, Baba watembelee, Yesu waponyeshe, waondolee wimbo wa machozi, waondolee mizigo ya dawa, waondolee mizigo ya dawa, wamwagilie mafuta sababu ya kule wametoka umbali, wakatoa umbali, wakalipa sadaka, wakalipa gari, fedha zao Bwana, wape mafuta mfalme, wapo ni uponyaji. Mwagilia huyo mama, mwagilia huyo mzee, mwagilia huyo kijana, mwagilia msichana, mwagilia wanarika, mwagilia watoto. Baba, you are mighty. Tarehe ya ine mfalme ikupe utukufu sababu ya miaka 2 ambapo tumemaliza, waanze kuona ushuhuda walipokea uponyaji baada ya miaka 2, uliwaponyesha, uliwainua, ulitenda mema. Maroho za magonjwa, madhabahu za magonjwa, tunabomoa. Iwe ni uchawi, tunabomoa, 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 tunavuja, tunalaani, tunavuja, tunalaani, tunavuja, tunalaani katika jina la Yesu. Baba, naachilia baraka uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Achilia kwa uponyaji. Asante kwa uponyaji. Asante kwa uponyaji. Uponyaji uko juu yenu. Uponyaji uko juu yenu. Uponyaji uko juu yenu. Uponyaji uko juu yenu. Tunasiliba kaunti.
Uponyaji uko juu yenu.
Ringamari, tembelea, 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 tembelea.
Uponyaji uko juu yenu. Uponyaji uko juu yako. Amini hiyo Kristo.
Kwisha kabisa.
Uponyaji uko juu yako.
Tunaloa, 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 tunawachilia, tunawachilia, tunawachilia.
Uponyaji uko juu yako. Uponyaji uko juu yako. Uponyaji uko juu yako. Uponyaji uko juu yako. Katika jina la Yesu Kristo. Kama uko hapo ungetaka kuokoka, wewe watu mwenye mkono, uponyaji uko juu yako.
Thank Jesus. Oh, Jesus.
Kama uko hapo ungetaka kuokoka, kama uko hapo uko umeokoka ukaanguka, ungetaka kurejeshwa kwa wema wa Mungu, kuokoka ama kurejeshwa, ungeomba kuona kwa ishara ya mkono.
We are sure. Jesus. We worship. We are patient. We worship.
Kama uko hapo ungetaka kuokoka, niwe kwa ishara ya mkono.
Jesus.
Kama kuna mtu angetaka kuokoka, ishara kwa mkono.
Ishama.
Kuokoka, tafadhali hao watu wapewe laini haraka haraka. Nilikuwa amefika hapa, wokovu haraka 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 haraka.
We worship. Walete, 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 walete.
Pewa laini. Pewa laini haraka haraka.
Asha, asha, leta mtoto ba.
Kuokoka, piga magoti hapa.
Mwalimu, mpe njia, mpe njia.
Pewa penzi haraka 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 haraka.
Wapie njia. Jesus.
Hawa kiende, hawa kienda.
We the bash. We the bash.
Kama ungetaka promotion, kama ungetaka promotion, kama kuna mtu ambao
We the bash. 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 Thank you, Jesus.
nataka tuombee hawa toba. Wapewe mikrofoni moja.
Shabbat.
Pewa mikrofoni moja, wapewe mikrofoni moja haraka haraka. Washikiwe, waongee pamoja.
We the bash.
Katikati mtu mmoja washikie.
We the bash.
Semeni Baba kwa jina la Yesu. Sema Baba kwa jina la Yesu. Tumekuja mbele zako, nimekuja mbele zako. Mimi mwenye dhambi.
We the bash.
Nimekutenda dhambi mbele za mbingu, mbele za ardhi, na kutoka leo Bwana wa mbinguni, nimeona ninahitaji uniondolee mizigo ile nimekuwa nikibeba. Bwana Yesu uliye hai, naomba ufalme uniokoe. Futa majina langu kwa kitabu ya mauti, uiandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Nami kuanzia leo nikutumikie. Bwana Yesu, niondolee mitego yote mambo ya kuniangusha katika maisha yangu. Baba, nipande katika msingi uliyesimama imara, ili niweze kustahimili majaribu. Asante Bwana Yesu, nisamehe makosa yangu yote na uyafute, sifa zikurudie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, anaishi milele na okoka na kuamini.
We the bash.
Piga Bwana Yesu makofi. Sasa chukueni hawa, tutawabariki baadaye. Kama uko hapo uko na hitaji lingine yoyote, kuja hapa. Hitaji lingine yoyote ambayo unaweza kuwa nimesahau, tafadhali waile hiyo mkono kama mtatoshea hapa ndani mahali uko hitaji yote ambayo tumewacha. Nataka tuombe promotion. Nataka tuombe promotion. Hataki watu wakae mahali pamoja. Nataka tuombe spirit ya umaskini. Hiyo mimi nataka tuombe spirit ya umaskini.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naambia Apostle aniombee kazi. Wakati nilikuwa mgonjwa nyumbani, kuna mtu mmoja alikuja akaniambia, ukipona unaweza fanya kazi yoyote. Kamwambia wacha nipone kwanza. Venye nilipona alimeniprosesia, naenda ng'ambo, nimepata visa.
Amen. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Piga Yesu makofi mazuri. Nitakuombea sasa kwenda ng'ambo urithi. Kama kuna mtu anataka kazi, neema ya kazi, kama una kazi, neema ikipita imepita. Kama una kazi, inua mkono mahali huko, ama kama unataka kuja ukuje. Kama unataka kazi, fanya haraka tafadhali. Kama unataka kazi, kama unataka kazi, mtu anataka kazi, hata kama unataka kubadilishwa kazi, bora tu ni kazi, harakisha. Inua mikono tu yako juu. Nani tumwacha nyuma? Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishiye milele na kutawala katika mbingu yako takatifu. Ushuhuda umetolewa sahi hata hujapoa kwamba huyu mama akawa hali ya kufa na akawa za watu wanatangaza kugawa mali yake. Mimi ni mshahidi, nilibeba mali hiyo na gari yangu ikagawanwa. Mfalme wa mbinguni, baada ya hiyo umemrejeshea afya hata kali kuliko ile alikuwa nayo. Ametoa ushuhuda, umempea kazi.
Nayo madada wenzake wameinua mikono kwamba wanahitaji kazi, wengine wanahitaji kubadilishiwa kazi na wengine wanahitaji kazi ianzishe maisha yao. Mfalme wa rehema, Mungu ishie milele, na watangazia kazi, twawatangazia kazi ambapo haina majuto, kazi ambayo si ya utumwa, bali ni kazi mfalme ambapo nyeukopa utukufu na sifa zote iwa maiti, ikiwa ni madhabahu ya umaskini ya kumwekea baria ili wasipate kazi nzuri, hiyo madhabahu hiyo twaikataa, hiyo twaifuja, hiyo twailaani, hiyo twaikemea, hiyo twaifuja, hiyo twaikemea, hiyo twailaani katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yes. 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 Hey. Yes. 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 Hey. Shibada. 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 Shibada.
Kila mtu aliye mkono aliyeinua, awe hapa ndani, awe pale nje, nimemfungulizia kazi katika jina kuu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Hey. Yes. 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 Shibada. Yes. Yes.
Kazi ambapo mfalme itakupea utukufu vile wamelipa fia, wacha wawe na ushuhuda mpya kwamba walipata kazi kupitia wewe mwenye madhabahu hii.
Yes. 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 Yes.
Sifa zikurudie, utukufu ni wako Bwana.
Yes. Hallelujah.
Inuliwa Yesu, inuliwa katika hiyo mikono, pewa heshima kwa jina la Yesu naomba na kuamini.
Yeah. Hallelujah. Yes.
Kazi iko mikononi mwenu.
Yes.
Kama kuna mtu anataka promotion kwa kazi, uko kazi umefinyika miaka mingi, ungetaka promotion ya kutoka hiyo level kwenda level nyingine, inua mkono mahali huko, mkono mahali huko, promotion.
Yes.
Mtu ametoa ushuhuda akasema kwamba alikuwa anatafuta pesa na alikuwa anataka hiyo pesa anunue shamba, ili kwa sababu madhabahu ya kwao inasema wewe si wa shamba, unashindwa kununua shamba, unakufa ukiwa tenant, kwa sababu madhabahu inasema wewe si mtu wa shamba. Lazima ukate hiyo madhabahu ili uweze kununua shamba lako. Wacha kutegemea mama yako wala ya baba yako.
Yes. Yes.
Ya jambo ni kufuatafuata vitu hapo ziliyowachwa.
River. Yes.
Sasa tuende kiango ingine, sema nahitaji shamba yangu, nahitaji ploti yangu, nahitaji gari yangu, sina kuendana miguu na kupigwa na matope.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Hata nikwambie kitu moja, usipojielewa na upate ufahamu kwamba madhabahu itakukalia na itakukalia wewe na generation, utalea generation, ugoje kwamba itakuinua, sababu hujaikata madhabahu, bado itaanguka, bado itaanguka, bado itaanguka.
Issue. Oh. Yes. Yeah. Jesus. Yes. Shabbat. Yes. Hashem. Yes. Yes. Yes.
Nilisema ni heri ule mama ama ule mzazi hatakata mtu madhabahu ya giza, akate mtu madhabahu ya generation, kama ni ya umasikini, hiyo mtoto amsaidie.
Yes. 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 Apalabashi. Yes. Yes. Yes.
Kila mtu anapataka mtoto akiwa na nia, siku moja akamtoa katika umasikini. Lakini kwa sababu ya kutokumua madhabahu, huyo mtoto hawezi kutoa katika hiyo umasikini.
Yes.
Sharti wewe ukate kauli kwamba uzao wangu hautakaa hivyo, uzao wangu hautaishi hivyo.
Yes. Yeah. Ndio.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Nataka tuweze kuomba. Inua mkono, nataka promotion. Hata kama unataka kitu yote, hata kama unataka gari, hata kama unataka kitu yote, kwa Kristo siku zote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishie milele na kutawala katika mbingu lako takatifu.
Yes. Oh,
Hey Emmanuel, Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka na mwenye kutukuzwa, Mfalme wa rehema, tumekuja kushukuru sababu ya ile mambo ambapo umetutendea.
yes. Yes. Yes.
Na Baba, tukawa na imani kwamba unatenda mambo makubwa, kwamba unaponyesha kansa, kwamba unaponyesha ugonjwa, iwe ni ugonjwa ngumu, iwe ni ugonjwa wanadamu hawezi, mahali madaktari wamesema haiwezekani, hapo unaingiaga rahisi sana na unaponyesha mtu.
Yes. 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 Pastor.
Mfalme wa rehema, Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka, mwenye kupewa heshima, mwenye kutukuzwa, twanena promotion, twaomba promotion ya kuenda level lingine.
Yes. Pastor. Yes. Yes. Ora. Shikada. I Shabbat. Pastor. Yes.
Kumbuka brother zangu, kumbuka sister zangu, kumbuka wazazi, Baba wabape promotion, waponia makazi yao katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Yeah.